الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الدعوة سرا. Tunaendelea na darsa yetu ya asiratu nabawiya, sira. Tunasoma sira na mwenendo wa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla ya kuingia katika darsa mpya, tutasahihisha kile ambacho tulikikosea au kilikosewa jana katika baadhi au katika tabaat tulipokuwa tukisoma halatul arabi qabla alislam, lilikuja suala la nahwu kuhusiana na neno wayadfinuna banatahum. Vitabu vimeandika hivyo, sio? Tukauliza maswali hapa, lakini jawabu ikawa sawasawa ni banatahum, sio? Ikawa sawasawa yaonekana ni hivyo, ni jamu taksir. Lakini ukirudi kwenye Qur'an utakuta tofauti. Astafa albanati ala albanin ma lakum kayfa tahkumun, astafa albanati ala albanin. Hiyo ni jamu muannath salim. Wama bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fi aljarri wa fi an-nasbi ma'a. Hiyo ni jamu المؤنث السالم na sio jamu taksir, ila inaonekana kwamba kuna moja katika herufi zimeondoshwa ambayo ni lam. Moja katika alamati imeondoshwa pale, lamul kalima imeondoshwa, kwa hiyo ikawa banat. Na hii huwezi kufananisha na abiyat, baitun wa abiyat. Kwa hiyo hii ni mansub wa alamatu nasbihi alkasra niyabatan an alfatha liannahu jamu muannath salim. Ndio hivyo. Ushahidi mwingine wa kuonyesha kwamba ni mansubu kwa kasra, kauli yake Taala aliposemaje? Maswali sio yaanzia kwako. Nani ana aya? Iko aya katika Qur'ani? Naam. Sema Musa. Sema. Huna ya banati. Nani mwingine? Tumeshaitoa hiyo astafa albanati ala albanin. Hiyo nimeitoa. Sasa taka nyingine.
يا أيها النبي قل لأزواجك
Ya ayuha nabiyu qul li azwajika, lakini majruri hapa, wa banatika. Qul li azwajika wa banatika majrur.
هو منصوب، منصوب.
Ha? Aiyo. Taji almansub. Nataka ambayo ni mansub kwa kasra. Man عنده الجواب؟ لا تقولوا soma aya في sura Sura Zukhruf na nyingi. Yani kaifadhi sura Zukhruf. Aleta iko aya katika sura Al-An'am pia iko, kama sijasahau. Naam, Abu Ali anaonyesha mkono.
Am ittakhadhu mimma yakhluqu banatin, Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin. Katika sura Al-An'am pia nimekumbuka iko katika sura Al-An'am, na ataleta kabla hujafika la tudrikuhu al-absar, nyuma katika misahafu ya Mujamma ni aya kabla ya aya ya mwisho chini. Nani anayekuleta? Nani kahifadhi vizuri Al-An'am? Uko wapi hapa? Uko wapi Yahya? Sema. Au tulazimika usome An'am kutoka mwanzo mpaka hapa. Naam. Wakharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin. Kwa hiyo katika suratul An'am umeangalia? Angalia aya kwa mahali gani? Ni mstari mmoja kutoka chini au mstari wa chini kabisa? Mstari mmoja kutoka chini. Wakharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Naam, katika suratul An'am. Kwa hiyo banat sio banata. Astafa albanata ala albanin, sio kama vile ambavyo isomu innal hasanata yudhhibna as-sayyi'ata dhalika dhikra lidhakirin. Katika sura Hud imekuja innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati. Labda swali la kuuliza, kwa nini au tuache kwenye darasa ad-da'watu sirra. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة سرا لما نزل عليه يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. آية 7 sio? Ya ayuha almudaththir, ilipoteremka aya hii, ewe mwenye kujizongazonga nguo, ewe mwenye kujifunika nguo wewe, sio? Ya ayuha almudaththir, ewe mwenye kujifunika nguo, qum faandhir, simama uonye watu. Lakini kwa itlaq itakuwa ni aula, simama uonye. Yashmal al-insa wal-jin al-indhar. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako tu umkabbir. Na hii ndio siri ya taqdim, kuna hasr, kuna ikasema fakabbir rabbak wa rabbaka fakabbir, na Mola wako tu mkabbir, kwa maana umkweze Allah tabaraka wa taala, adhimu. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe, min al-anjasi wal-arjasi wal-aqdhar, liannaka musta'idun lilqiyami amama Allah tabaraka wa taala, للقيام أمام الله تبارك وتعالى، لذلك وثيابك فطهر, na nguo zako uzitaharishe. Watu wamepita tafsiri tofauti na hii pia, na maelezo yake yapo katika vitabu vya tafsiri. Warujiza fahjur, warujiza fahjur, na masanamu endelea kuacha kuyaabudu. Warujiza ay masanamu, maana yake na masanamu endelea kuacha kuabudu. Hiyo ni moja katika tafsiri zake, lakini nyingine tulitaja jana, tulisemaje? Na nakumbuka rujiza fahjur, atoa maelezo kidogo katika aya hii. Tatizo lenu mwandiki Yale maelezo hawa hayana faida sana. Warujza fahjur, na moto uepuke au adhabu iepuke, kwa maana fanya asbab ambazo zitakuwa ni munjiyat, ambazo zitakuwa ni zenye kuokoa na kukuweka wewe mbali na moto. Ikiwa rujza fahjur, pia imesemwa na kuabudu masanamu, endelea kuacha kuabudu. Kwa hiyo amri itakuwa ni ya istimrari wa dawam. Wewe ulikuwa katika hali ya kutokuabudu masanamu, endelea hivyo hivyo. Wala tamnun, wala usitoe kichache, tastakthir, ikawa unataka kingi. Usije ukatoa kichache kumpa mtu ikiwa unatarajia kupata kingi. Hii ni moja vile vile katika tarjama au moja katika tafsiri ambazo zinatajwa na ahlul ilmi na wachuoni wa tafsiri katika maana zake, na iko nyingine nilitaja jana. Walirabbika fasbir, na Mola wako tu, kwa ajili ya Mola wako tu subiri, subiri kwa ajili ya Mola wako. Tayib, maelezo kuhusu aya hizi na tafsiri yake ni marefu, lakini hatuko kwenye darasa ya tafsiri kuzifafanua, kwa hiyo tusogee mbele. Zilipoteremka aya hizi, dawa ya siri ikaanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa ahla baitihi, akawalingania watu wa nyumbani kwake. Waman yathiqu bihi min asdiqaihi, na wale anaowaamini katika marafiki zake. Waman yathiqu bihi, na wale anaowaamini, kwa maana aliona thika nao kwamba hawatamtangazia kwa watu, wale ambao anathika nao ya kwamba watamsadikisha, hawataleta upinzani. Min asdiqaihi, miongoni mwa rafiki zake. Alladhina ya'taqiduna sidqa, ambao wanaitakidi ukweli wake. Kuna marafiki ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao kabla ya Uislamu, yani kabla ya kuletewa wahi, na wao walikuwa wakiamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli na hawezi kusema uongo, kwa labda walivyoishi kwa muda mrefu na muamala waliopita baina yao. Daahum ila ibadati llahi wahda, aliwalingania wao kwenye kumwabudu Allah hali ya kuwa peke yake. Warafati binnas, na kuwafanyia upole watu. Wa tarki lharbi walittihadi, na kuwa kitu kimoja. Wa tarki lharbi, na kuacha vita. Haya yote yanahitaji dalili kwamba ndio aliyokuwa akiyalingania. Hili la kuwa aliwalingania watu kwenye kumwabudu Allah aliyekuwa peke yake, hili halina shaka ndani yake kwamba ndilo lililothibiti. Alikuwa akiwalingania kwenye tauhid. Kwa ufupi, kadhalika akiwalingania katika makarimul akhlaq, kwenye tabia njema na kuacha safasiful akhlaq, tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania katika hayo mwanzo wa da'wa yake. Ama tafasili kwamba hili na hili na lile linahitaji dalili, lakini kwa ujumla kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania kwenye tauhid na akiwakataza shirki, akiamrisha tabia njema na akikataza tabia mbaya. Waqad badaa bid'awati sirra, na alianza da'wa kwa siri, khaufan min mufajaati nnas, wa kuogopea, kwa ajili ya kuogopea kuwatokezea ghafla watu, biamrin lam yaarifuhu, kwa jambo ambalo hawakulijua, walam yasma'u bih, na wala hawajalisikia. Waqad badaa bid'awati sirra, na alianza da'wa kwa siri, khaufan min mufajaati nnasi, kwa kuogopea, kwa ajili ya kuogopea kuwatokezea watu ghafla, biamrin, kwa jambo ambalo lam yaarifuhu, hawakulijua, walam yasma'u bih, wala hawakuwahi kulisikia. Ni jambo jipya. Kwa hiyo lau kwamba angeamua kulipasua tu moja kwa moja ingekuwa shida, na hasa jambo lenyewe linagusa katika masala ya imani na itikadi za watu zilizokita kwa miaka mingi, wakiwa wamezirithi itikadi hizo kutoka kwa mababa na mababu, Kizazi baada ya kizazi. Sasa kuziacha itikadi hizo kwa ghafla tu ingekuwa shida, ingekuwa tabu. Kwa hiyo akawa ameanza siri kidogo kidogo, sallallahu alaihi wasallam. Awwalul mu'minina bihi, waliomwamini. Awwal man amana bihi min an-nisa'i Khadija, mtu wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanawake ni Bibi Khadija, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa akimfanyia muwasati Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimliwaza na akifahamu marahili zote zile tangu irhasati nubuwa na marahili zote zilizokuwa zikipita kwake yeye mpaka alipoteremshiwa wahi katika mara ya kwanza. Mtu wa mwanzo alilifahamu hili alikuwa ni Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wakanat, na alikuwa Bibi Khadija taataqidu sidqa risalatihi, anaitakidi ukweli wa risala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima dhahara laha min alalamat, kwa yale yaliyomdhihirikia yeye miongoni mwa alama adalla zenye kufahamisha ala nubuwatihi, juu ya utume wake sallallahu alaihi wasallam. Mundhu safratihi ma khadimiha Maisara, tangu wakati wa safari yake pamoja na mtumishi wake Bibi Khadija ambaye anaitwa Maisara. Wa awwal man amana bihi min ar-rijali Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, na mtu wa mwanzo aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wazima wanaume ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Wa kana sadiqahu qabla ba'thi au qabla bi'thatihi, sawa sawa, au ba'thi, na alikuwa ni rafiki yake kabla ya kupelekwa kwake, kabla ya kupewa kwake utume. Wa awwal man amana bihi min ar-rijal, na mtu wa kwanza aliyemwamini yeye katika wanaume ni watu wazima, Abu Bakr, ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Nani jina lake Abu Bakr as-Siddiq? Jina lake anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Nani Abu Quhafa? Jina lake anaitwa Uthman. Kweli Abdullah ibn Uthman, lakini ishtahara bikunyatihi, ni mtu ametangaa kwa kunia yake. Wakadhalika abuhu ishtahara bikunyatihi. Kwa hiyo ismuhu kunyatuhu, au ishtahara bikunyatihi wa bikunyati abihi kadhalika, wakadhalika abuhu ishtahara bikunyatihi. Abu Quhafa yeye ametangaa kwa kunia yake, na baba yake pia vile vile ametangaa kwa kunia, anaitwa Abu Quhafa, lakini ana jina lake anaitwa Uthman. Na yeye mwenyewe Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu jina lake anaitwa Abdullah Abu Bakr. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kwanza kuamini katika watu wazima wanaume waungwana. Wakana sadiqahu, na alikuwa ni rafiki yake, yani wakana huwa sadiqahu, itakuwa ni khabari ya kana. Wakana sadiqahu qabla ba'thihi, na alikuwa ni rafiki yake. Utafiti vimeandikaje? Bi'thatihi au ba'thihi? Na alikuwa ni rafiki yake kabla ya kupewa kwake utume, yani rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Walam ya'had alayhi kadhiba, na hakuwahi kutokezea, hakuwahi kuzoea kwake yeye uongo. Wa Zaid ibn Haritha, na mwingine katika waliosilimu katika wanaume ni Zaid bin Harith, ambaye huyu ilikuwa ni katika mawali, alikuwa ni huri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba asili yake alikuwa ni mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru, akawa naye ni muungwana Zaid bin Haritha. Wa kana mamlukan nabii Sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kumilikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'ataqahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru. Wa awwalu man amana bihi min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, na wa mwanzo aliyemwamini yeye katika watoto wadogo ni Ali ibn Abi Talib. Wa kana rabiba rasuli sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mwenye kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni pale ilipofikia kipindi Abu Talib baba yake Ali radhiallahu anhu alikuwa muqillan, kana muqillan, alikuwa ni mtu mchache wa mali, hawezi kusimamia majukumu ya familia yake, imekuwa kubwa, watoto wamekuwa wengi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatwa na ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akamwambia, umeona yale ambayo yamemfikia ammi yako Abu Talib katika watoto na uchache wa mali yake, twende tukamsaidie. Kila mmoja achukue mtoto mmoja, wewe utachukua mmoja na mimi nitachukua mmoja, tumsaidie katika majukumu yake ya kuwalea watoto. Akaenda Al-Abbas ibn Abdul Muttalib na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abu Talib radhiyallahu Abu Talib wakamwambia kwamba tutakachukua tukusaidie kwenye kulea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Al-Abbas akamchukua Jaafar al-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib. Kwa wakawa wamegawana, kila mmoja akamchukua wake. Hivi ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib kama anavyoelezea yeye mwenyewe kwamba wahyi ulipoteremka asema waqad nahastu lihtilam, nahastu lihtilam ay qarabtu lihtilam, nilikuwa nimekurubia kufikia baligh. Inasemekana wengine wanasema mtoto miaka 10, wengine wanasema mtoto miaka 12, lakini alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kitabu anasema wakana rabiba rasuli sallallahu alaihi wasallam, rabib katika wizani wa fa'il bimaana maf'ul ay marbubu nabii au rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni mwenye kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walioslimu kwanza walikuwa hao, minan nisa Khadija, wa min arrijali al-ahrar Abu Bakr, wa min arrijali al-mawali Zaid, wa min al-atfali au min as-sibyani Ali. Hatuwezi kusema tifl kwa sababu katika lugha ya Kiarabu tifl huanza kutoka min yaumi wiladatihi ila 7 sinin au 5 sinin, 7 sinin anaambiwa tiflun, na kutoka katika 7 sinin ila qubaila al-ihtilam anaambiwa ghulam. Kabla ya kufikia katika baligh anaambiwa huyu ni ghulam. Unafahamu? Kwa tifl ni kutoka kuzaliwa mpaka kufika miaka 7. Akishaanza anaitwa tifl. Kutoka miaka 7 mpaka kufika miaka ya kukurubia kubaleghe, sasa anaambiwa ghulam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas alipokuwa akikatiza katikati ya safu na punda wake, hiyo wa ana ghulamun qad nahastu alihtilam, asema na hali ya kuwa mimi ni ghulam niliyokurubia kubaleghe. Kwa hiyo na Ali bin Abi Talib qad nahaza alihtilam wakati wa risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alipoamini. Baada ya hapo, baada albulugh anaambiwa shab, mpaka afike miaka 40 ataitwa, atakuwa katika alkuhula. Mpaka miaka 50 anakuwa sheikh, sheikhun, sio? Mpaka akifika miaka 70 na kuendelea mpaka 80 ambaye muammar. Baada ya hapo ni harim, kikongwe sasa, min alharam sasa imeingia haram. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikuwa ni ghulam, kwa maana kwamba kusema ghulam ni yule ambaye hajafikia baligh, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa muita Ibn Abbas ya ghulam, ya ghulam.
Kijana ambaye hajafikia baligh aitwa ghulam. Kwa hiyo katika watoto waliosilimu au katika watu waliosilimu alikuwepo na ghulam ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa ni rabib wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad daa Abu Bakr radhiyallahu anhu man yuhibbuhu wa yuhibbuna, na aliwalingania Abu Bakr wale aliokuwa akiwapenda na wale wanaompenda yeye, marafiki zake. Faajabahu jam'un kathirun, wakamwitikia yeye kundi kubwa. Minhum Uthman ibn Affan, miongoni mwa hao ni Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na alimwitikia Abu Bakr, maana alikuwa ni rafiki yake. Thalithu khulafai rashidin, watatu katika wale makhalifa waongofu. Wa Zubair ibn al-Awwam, na mwingine aliitikia risala ujumbe huo wa Abu Bakr alikuwa ni Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhum. Hao ndio watu wa mwanzo waliokubali Uislamu, wakaingia katika Uislamu mapema. Kwa hiyo tumeona kwamba Khadija, na ukiangalia katika tawfiq kufanya jamu hizi riwaya utakuta Khadija ndiye wa kwanza ala al-itlaq, lakini tunazungumza katika taksim, katika wanawake Khadija, katika wanaume Abu Bakar, katika mawali Zaid, katika watoto Ali, katika watumwa Bilal. Bilal kwa ni mtumwa, ilikuwa ni raqiq, faataqahu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tayib, Zaid bin Haritha alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa tabannahu, amemfanya ni mwanawe, na ikawa katika jahilia kuna mambo ya tabanni, mtu kumfanya fulani ni mwanawe, na akifanya hivyo yawa anastahiki kumrithi. Kama atakufa yeye atarithiwa na huyo alimfanya kuwa ni mwanawe, na kama huyo mwana naye atakufa atarithiwa na huyo ambaye amemfanya kuwa ni baba yake. Kwa hiyo kuna tabanni mpaka ilipokuja aya ya kubatilisha tabanni, ibtalu tabanni, imetajwa katika hivi vitabu vya sira, ukisoma utakuja kuona. Lakini aya katika sura Al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Kadhalika aya za mwanzo mwanzo, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Allah anasema ud'uuhum liabaihim, wanasibisheni wao na baba zao. Fa in lam ta'lamu abaahum, ikiwa hamuwajui baba zao, fa ikhwanukum fi ddin, basi ni ndugu zenu katika dini. Wa mawalikum, na ni watoto wa ami zenu. Mmoja katika tafsiri yake hiyo, tarjama yake. Nyingine katika tarjama yake kadhalika ni mawali zenu, marafiki zenu, au kadhalika itakuwa mawalikum, ni mahuri wenu wale mliowachahuru, basi wanasibisheni kwa baba zao. Usiseme tena Zaid bin Muhammad, semeni Zaid bin Harith, ikabatilishwa hilo. Ala kulli hal, katika kipindi hiki wakawa wamesilimu katika makabila ya Kikureishi, takriban mafuko yote ya Kikureishi yaliukubali Uislamu. Maana ukimtazama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni katika kabila la Taim, sio sababu ni At-Taimi. Ukimtazama nani, na baada ya hapo akasilimu kina Uthman katika Bani Umayya, kasilimu katika kina Zubair bin al-Awwam al-Asad min Bani Asad, Makuraishi, isipokuwa kina Abdullah ibn Mas'ud walisilimu, lakini hakuwa katika Makuraishi kwa sababu ni min Hudhaili, na Hudhaili si katika Quraish.
Pia vile vile kina Abu Dharr al-Ghifari walisilimu. Na Abu Dharr ni katika Daus, hakuwa katika Makuraishi. Lakini ndani ya Makuraishi takriban makabila yote yale au mafuko yote ya Kikuraishi yalikuwa tayari yameshakubali Uislamu. Mfano mwingine Mus'ab bin Umairi alikuwa ni Bani Abdiddar, ndio maana anaitwa Mus'ab bin Umairi al-Abdari, Mus'ab bin Umairi al-Abdari, yani min Bani Abdiddar. Kwa hao ndio Waislamu wa mwanzo, Waislamu wa mwanzo kusilimu. Kama maelezo hapa anasema Uthman bin Affan alisilimu mapema vile vile, lakini haikusihi riwaya inayosema kwamba mimi nilikuwa wanne katika wenye kusilimu katika, sababu kuna riwaya hiyo kwamba Uthman anasema mimi ni mtu wanne, riwaya hiyo haikuthibiti. Kadhalika akasilimu mapema Talha bin Ubaidillah. Kadhalika kisa kilichokuja kutaja ufafanuzi wa kusilimu kwake kikuthibiti. Kadhalika akasilimu Zubair bin al-Awwam. Kadhalika akasilimu Khalid bin Sa'id ibn al-As. Kadhalika akasilimu Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Abdullah bin Mas'ud alikuwa akichunga mbuzi wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, alikuwa akichunga mbuzi wake. Kuna kisa kinatajwa kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita na Abu Bakar wakati Abdullah bin Mas'ud anachunga mbuzi wa Uqba, mbuzi na ng'ombe au na ngamia wa Uqba bin Abi Mu'ayt. Akawaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba na Abu Bakar wakamuomba maziwa, hawakamulia maziwa katika wale wanyama. Abdullah bin Mas'ud akasema hii ni amana, siwezi kuwakamulia kitu chochote katika hili. Inni mu'tamanun walastu bisaqikuma, mimi nimeaminiwa na siwezi kuwanyesheleza maziwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamuomba awape mnyama jaz'a ambaye bado hajapandwa, hajaanza kutoa maziwa. Akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaanza kumkamua na hali ya kuwa hana mtoto wala hajazaa huyo jadhaa, akamkamua wakanywa maziwa, kisha akamrudisha ikawa iko vile vile kama alivyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia allimni min hadha alqawl at-tayyib, yani alquran, nifundishe katika haya maneno mazuri, yale maneno mazuri nilikusikia ukiyasoma nifundishe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka ghulamun muallam, wewe ni kijana mdogo utakayefunzwa. Asema fa akhadtu min fihi 70 sura, nikachukua kutoka kwenye kinywa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam sura 70, ma yunazi'uni fiha ahadun, hakuna anayeweza kuminyana na mimi katika sura hizo yoyote. Sura 70 nimezichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi amezitaja al-Imamu Ibn Sa'd az-Zuhri katika kitabu chake At-Tabaqat al-Kubra, habari za kusilimu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika katika Mustadrak ya Imam Hakim imetajwa habari hiyo, lakini sasa katika sanadi yake kuna inqita', fa inna Sa'id bin Umar ibn Sa'id lam yasma min ammihi Khalid bin Sa'id. Kadhalika kisa hiki cha Ahmad amekitaja Imam Ahmad katika Al-Musnad na Ibn Abi Shayba na Ibn Sa'd katika Tabaqat na Al-Fasawi katika Al-Ma'rifah wat-Tarikh, na isnadi yake, isnadi ya hadithi ni hasan, innaka ghulamun muallam, isnadi hii ni hasan, na al-Imam Adh-Dhahabi ameisahihisha isnadi yake katika Siyar A'lam an-Nubala. Kadhalika Al-Haythami, lakini katika isnadi vile vile kuna Asim bin Abi Najud. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Taqrib anasema saduqun lahu awhamun wa hadithuhu fi sahihayn maqrun. Kwa hiyo katika waliosilimu mapema alikuwa ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu.
Kadhalika katika waliosilimu ilikuwa ni Khabbab bin al-Arat, Khabbab bin al-Arat katika watu waliosilimu mapema. Kadhalika Bilal al-Habashi, Bilal bin Abi Rabah al-Habashi radiyallahu anhum ajma'in. Kadhalika Ammar ibn Yasir, imethibiti kwamba amesilimu mapema, lakini mwenye kitabu hapa hakuwataja katika Nurul Yaqin. Anasema Ammar bin Yasir, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama ma'ahu illa khamsatu a'budi wa imra'atani wa Abu Bakr. Asema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hawako pamoja naye isipokuwa watu watano. Khamsatu a'budi, watumwa watano, wa imra'atani, na wanawake wawili, wa Abu Bakr, na Abu Bakr ndio niliwaona mimi. Hadithi katika Sahihu al-Bukhari. Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Al-Fath wanasema amma al-a'budu fahum Bilal wa Zaid ibn Haritha wa Amir bin Fuhaira wa Abu Fukaiha, ويحتمل أن الخامس هو شقران، وأما المرأتان فخديجة وأم أيمن أو سمية. Kwa anasema ina maana kasilimu mapema. Anasema mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo nilipomuona hana isipokuwa watu watano tu, wani wanawake watumwa watano na wanawake wawili na Abu Bakr. Jumla watu wangapi hapo? Watu nane. Lakini Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu imepokea kutoka kwake akisema katika Musnad Imam Ahmad, imekuja hivyo na sanadi yake ni hasan. Anasema awwalu man adhhara islamahu sab'atu, wa kwanza waliodhihirisha Uislamu wake, yani mtu wa kwanza aliyedhihirisha Uislamu ni watu saba: Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Ammar wa ummuhu Sumayyah wa Suhaib wa Bilal wal Miqdad. Watu saba hao ndio watu wa mwanzo waliodhihirisha Uislamu wao: Rasulullah wa Abu Bakr wa Ammar wa ummuhu, mama yake Ammar ambaye ni Sumayya, wa Suhaib, Suhaib bin Rumi, wa Bilal wal Miqdad. Kumtaja Khadija. Tayib. Kwa hiyo hao ni katika wale watu wa mwanzo waliosilimu na kuukubali Uislamu. Anaendelea hapa kwenye risala, anasema ad-da'watu jahra, dawa kwa ulinganizi kwa dhahiri sasa. Lakini kabla ya hapo ilikuwa kinachofuatia Islamul jinni, sio Islamul jinni. Kabla ya dawa ya jahr kuna Islamul jinni, kusilimu majini. Lakini tunakwenda kwa mujibu wa kitabu kilivyopangwa. Istamarat ad-da'watu sirriya 3 sanawat, iliendelea dawa kwa siri kwa muda wa miaka mitatu, kwa miaka mitatu. Ajaba fi athnaiha kathirun min al-ashrafi wal mawali, wakaitikia katikati ya miaka hiyo mitatu wengi katika watu watukufu na katika mahuri. Waswahili humu walikuwa wale wakiita wakhadimu, sio watwana, lugha mbaya kidogo, sio kama mtwana, ni watwana na waungwana. Kama ikiwa ni maana ya utumwa, basi ndio hivyo, ndio maana yake, sababu kulikuwa na watumwa na kulikuwa na waungwana, masadati wale. Kwa hiyo almawali, kwa sababu mawali kwa maana ya watumwa vile vile, na pia vile vile ina maana ya mahuri, kwa sababu ni neno ambalo lina maana zaidi ya 20. Lakini hapa kilichokusudiwa ni wale walikuwa watumwa wakawa huru. Baada dhalika umira sallallahu alaihi wasallam biljahri, baada ya hapo akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha dawa yani. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala aliposema fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, dhihirisha, fanya wazi, Au kwa lugha fupi pasua, sio? Pasua kile ambacho umeamrishwa. Lan yatasaddaa. Tayib, fasda' bima tu'mar, dhihirisha kile ambacho umeamrishwa. Wa a'rid 'anil mushrikin, na wapuuze washirikina, usiwajali tena kwamba ukawa wahofia labda watasema hivi. Sasa mambo yaweke hadharani. Faman shaa falyu'min, waman shaa falyu'min, waman shaa falyakfur. Kwa hiyo wakati wa kudhihirisha na kuweka mambo hadharani umefika, weka wazi. Fasaida ala safa, akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya jabali Safa, pale Safa katika msikiti wa Makka, ikiwa wakati huo Safa iko nje ya msikiti, sasa hivi Safa iko ndani. Lakini fasaida ala Safa, na yale mawe katika mlima Safa yametunzwa yako vile vile, kuna mapande ya mawe katika Safa tofauti na Marwa kule, kimawe kwenye Safa yako vile vile kiasi fulani. Kwa hiyo fasaida ala Safa, akapanda juu ya jabal Safa. Wanada qauma, na akawalingania watu wake. Falamma ijtamau, walipokusanyika, qala lahum, akawaambia, yani akawauliza, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih, je, mtanisadikisha kwa yale nitakayokuelezeni? Hal tusaddiqunani, je, mtanisadikisha fima ukhbirukum bih, kuhusu yale au kwa yale nitakayokuelezeni, nitakayokupeni habari, mtanisadikisha? Lakini hii si lafdhi ya hadithi, sio? Ilikuja lafdhi ya hadithi, tutaitaja inshallah baada al-adhan. Waliadhin almuadhin. Kutoa maelezo kuhusu baadhi ya masahaba waliowahi kusilimu, kina Abdurrahman bin Auf, kina Saad bin Abi Waqqas, na maelezo kidogo na kina Mus'ab bin Umair na baadhi ya matukio ambayo yalitokea. Almuhimu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaamrishwa na Mola wake kudhihirisha kile ambacho ameamrishwa kukifikisha kwa watu. Fasda' bima tu'maru ay fajhar bihi au famdhihi wanafidhuhu, kifikishe kile ambacho umeamrishwa. Wa a'rid 'anil mushrikin, na wapuuze washirikina. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama fasaida ala safa, akapanda juu ya jabal Safa akasema. Lakini sasa kwenye kitabu hapa sira hii Khulasa Nur al-Yaqin, kwanza moja kwa moja akasema falamma ijtama'u qala lahum hal tusaddiqunani bima ukhbirukum, lakini tutaeleza kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita ya bani Fihri, ya bani Adi, alibutuni Quraish, akaita yale mafuko ya Maquraish, ya bani fulan, ya bani Abdi Manaf, ya bani Abdi al-Muttalib, araaitukum au araaitakum, nasema araaitukum au araaitakum, araaitakum yani akhbiruni law akhbartukum anna khaylan takhruju bisafhi hadha aljabali akuntum musaddiqi. Anawaambia araaitum law akhbartukum, ni sawa sawa. Araaitum, mnaonaje, nipeni habari. Law akhbartukum, lau ningelikuelezeni, anna khailan bilwadi, kwamba kuna farasi, kuna msafara wapanda farasi wako katika jangwa hilo, katika bonde.
Turidu an tughira alaykum, msafara huo unataka kuwashambulieni nyinyi. Akuntum musaddiqin, hivi mtakuwa nyinyi ni wenye kunisadikisha mimi? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Ma jarrabna alayka kadhiba, hatukuwahi kujaribu kwako wewe uongo wowote, kusikia chochote cha uongo. Kwa chochote utakachotwambia sisi tutakusadikisha. Qal fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, akasema hakika mimi ni mwenye kuwaonya nyinyi, ni mwenye kuwatahadharisha nyinyi na adhabu, baina yaday adhabin shadid, na tahadharisheni na waonyeni mimi, hakika mimi ni mwenye kuwaonya nyinyi na adhabu kali, yani iliyoko mbeleni. Faqala Abu Lahabin, akasema Abu Lahab ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabban lak, kama vile kusema mwana kuangamia wewe, maangamivu ni yako. Tabban laka, maangamivu ni yako. Alihadha jamaatana, alikuwa anamwombea dua mbaya, kwa ajili hii ndio umetukusanya. Faanzala Allahu taala fi sha'nih, akateremsha Allah taala kuhusu jambo lake kwa maneno haya aliyosema, maneno mabaya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika alikuwa akimtataba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akipita mahali akiwalingania watu, yeye anafuata nyuma, anasema msimsadikishe huyu ni muongo. Wakawa wanakwenda mbio yeye na mke wake kuzuia dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faanzala Allahu fi sha'nihi, Allah akateremsha kuhusu yeye katika, angalia katika dalala, katika muujiza wa Qur'an. Baada aya hii imeteremka, alafu Abu Lahab akaishi miaka 7 baada ya hapo. Na aya yasomwa Qur'ani yasomwa na Abu Lahab akaishi baada ya hapo miaka 7. Sasa ilikuwa angeikadhibisha tu Qur'ani angesilimu. Sio? Anasema tabbat yada abi lahabi wa tabba. Yada, sio? Kwa sababu kuna nuni imeondoshwa pale, mikono miwili. Tabbat yada, yani yadani, sababu inaondoshwa nuni kwa idhafa, ka qaulihim wasakini rasafa. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahabi na ameangamia yeye pia. Wa tabba, na ameangamia yeye pia. Ma aghna anhu malu, haitamsaidia yeye, haikumtosheleza, haikumsaidia yeye mali yake. Wama kasaba, na kile alichokichuma. Wama kasabahu, kwa takdiri yake aidi, na kile alichokichuma. Sayasla nara, atauingia moto. Sayasla nara, atauingia moto. Dhata lahabi, wenye mijali, moto wenye lisani zile, moto wenye ndimi zile, lahab. Dhata lahab. Wa mraatuhu, yeye na mke wake anaitwa Ummu Jamil, sio? Wa mraatuhu, yeye na mke wake, hammalat alhatabi, hali ya kuwa ni mwenye kubeba kuni. Hammalat alhatabi, hali ya kuwa ni mwenye kubeba kuni, huyo mke wake. Fi jidiha, katika shingo yake, kuna katika shingo yake hablum min masad, hablum min masad, kamba ya ndifu. Mna katika shingo yake kamba ya ndifu. Min masad, yani mimma yuftalu qawiyan min alhibal. Fi jidiha ay fi unuqiha, katika shingo yake kuna katika shingo yake hablun, kamba, min masad, kamba ya ndifu. Unajua ndifu, ndifu yuko kwenye minazi, ndifu yuko katika mitende, sababu katika mitende kuna karara, kadhalika katika mnazi kuna makumbi. Hamjui? Hamjui mnazi? Wewe unajua mnazi? Ndifu wajua? Nani anajua ndifu? Umesahau kwenye makamusi leo.
Abu Harun, ndifu unajua? Aambie bwana, ndifu ni nini?
Yale makumbi yale ya nazi.
Makumbi ya nazi yanayotengenezwa vizuri, yanatengenezwa kamba. Na zamani watu walikuwa wakiyatumia katika kuwadawishia watoto, kustanjishia watoto. Ndio hivyo, sio? Hawa wajui makumbi hujui. Sasa makumbi ya juu ya nazi. Nazi ikiwa bado iko kwenye mti au ikiwa ishaangushwa lakini bado haijatolewa lile la ndani, lile ganda lake la juu ni makumbi yale. Kwa ukiifua yale makumbi yanajitenga. Sasa zile nyuzi za katikati zile katika yale makumbi inaitwa ndifu. Zile ni ndifu pia. Unafahamu? Lakini pia ndifu nyingine zapatikana wapi? Nini? Ndifu nyingine nayo al-khus katika mtende. Saaf. Kwa sababu mtende ulivyo kama ngamia, kila utakapogusa pana jina lake, na ngamia naye kwa hivyo hivyo. Ndio Waarabu namna walivyotafanani katika maneno, gusa hapa jina lake, gusa hapa pana jina, gusa hapa pana jina lake. Kwa hiyo ala kulli hal, katika shingo yake kuna kamba ya ndifu. Wewe chukua hivyo hivyo. Na muradi wa kwamba ni hamalatul hatab ni kwamba kanat tamshi bin namima, kwa sababu ilikuwa akimzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipita nyumba hadi nyumba. Mke wa Abu Lahab anapita nyumba hadi nyumba, anazungumza maneno ya kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimuone vile yule kadha kadha kadha, kitoka kwa mama huyu na kwa mama huyu, kutoka kwa mama huyu, ndio kazi yake kutia maneno ya uongo na kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huku mume wake Abu Lahab akimfuatilia kila anapokwenda, huyu namjua mtoto wangu huyu, mtoto ndugu yangu huyu, huyu muongo, usimsikilize. Na siku zote uadui unapoanzia nyumbani, uadui wake unakuwa ni mkubwa na ni mbaya sana. Ikiwa wanaokupiga vita ni watu nyumbani kwenu, basi vita vyake ni vikubwa sana. Na watu watasema ami yake mwenyewe atuambia hivi bwana, mke wa ami yake asema hivi bwana, mtu nyumbani bwana. Tofauti na mtu mathalan atoke nje aanze kueneza ubaya, huyo ataambiwa yule ana chuki tu kwa sababu bwana fulani na bwana fulani, kwa sababu katika familia fulani ile chuki zao tu zile. Sasa haikuwa hivyo. Ilivyokuwa ni kwamba ule uadui ameupanga Abu Lahabi na mkewe. Allah akawateremshia sura nzima inaitwa Suratu Al-Lahabi. Abu Lahabi jina lake ndo nani? Hii ndio homework nitakaniwape leo. Hili ni jina la kubandika amepewa na Qur'an Abu Lahabi, kwa sababu ataingia nar dhata lahab, sio kama alivyoitwa Abu Jahli na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake lilikuwa haitwa Abu Jahli, kunia hii si yake, lakini ikamdanda hiyo, kama vile laqabu aliyopewa Musailima mpaka kiyama iko hivyo hivyo, Musailimatul Kadhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kambandika ile, sio Musailima al-Kadhab. Ukitajwa, akitajwa atajwa na hiyo al-Kadhab. Watu wakadhani kama al-Kadhab jina la babake, kumbe ni jina la kubandikwa linalonasibiana na makamu yake, Musailimatul Kadhab. Na yule Abu Jahli walikuwa wakimuita Abu man, Abu al-Hakam, baba wa hikma. Alikuwa na maarifa mengi, lakini maarifa yake kwa sababu ya kumuongoza katika hidayah, katika haki, ikawa ile maarifa ni ujinga. Sasa ndio maana akaitwa Abu Jahli, baba wa ujinga, sio Abu al-Majahili au Abu al-Juhalai, sio ikawa baba wa ujinga, baba wa ujinga. Ule ujinga kama kauzaa yeye. Ukitafuta ujinga, ukimtafuta baba yake, basi baba yake ni yeye. Wote wana majina yao. Kadhalika Abu Lahabi.
Huyu ni baba wa moto, atakwenda kuingia katika moto. Sayasla nara, atauingia moto dhata lahabi, wenye lisani, wenye ndimi, wenye mijali. Sasa hivi Viswahili vya. Kwa hiyo ikateremka sura hiyo maalum kwa ajili ya Abu Lahabi na mkewe. Hawa ni katika ahlun nar, katika watu waliotajwa wazi kabisa kama ni katika ahlun nar. Wa mraatuhu, yeye na mke wake, hammalatal hatab. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatangaza rasmi kuhusiana na wito wake na Uislamu au wahi aliyoletewa na Allah tabaraka wa taala. Jamaa zake walioitwa ilikuwa ni Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, na katika wao pia Banu Naufal na Banu Abdi Shams. Na Allah akamwambia waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na inamisha ubawa wako kwa wale waliokufuata katika waumini. Fa in asaw, ikiwa watakuasi wakakataa wasikufuate, faqul inni bari'un mimma ta'malun, waambie mimi niko mbali kabisa na yale mnayoyafanya, tuko mbali mbali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya watu wake, kisha akasema inna raida la yakdhibu ahlahu. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, na ikawa ujumbe umefika. Waliokataa wakakataa, waliokubali wakakubali, wale waliokataa ikawa hasara iko kwao, na waliokubali ikawa ni kheri kwao wao. Na hivi ndivyo itakavyokuwa mpaka kiyama. Alhaqu ahaqu an yuttaba. Kadhalika Allah anasema afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttaba amman la yahdi illa yuhda. Ndio sura gani? Amfali hakuna aya hiyo. Unajua sura Yunus wewe. Fanya muraja. Tayib. Kadhalika anasema wakamwambia na amma jarrabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, hatukujaribu kwako wewe uongo tangu kukua kwako mpaka hivi sasa. Faqala sallallahu alayhi wasallam anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto. Inni nadhirun lakum min adhabin shadid, hakika mimi ni mwenye kuwaonya nyinyi na adhabu kali. Faqala lahu ammuhu Abu Lahab tabban laka ya Muhammad alihadha jama'tana, faanzala Allahu fi haqqihi surata al-Lahab tabbat yada abi lahab wa tabba ila akhiri as-sura. Kwa hiyo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo. Inshallah darasa litakufuatia jam'uhu li'ashiratihi. Ma indahu as-su'al falyas'al. Sema je, yafaa kuwa Suratul Mudaththir aya kwanza ni dalili ya kuvaa kitambaa ni kilemba? Dalili iko wapi? Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akajifunika shuka, sio kilemba. Sasa umesema je, ni dalili ya kufaa kujifunika shuka? Hakuna aliyekataza mpaka useme kutoka dalili. Asili ni jawazi. Ufahamu? Kwa hiyo hapa hakutaja masuala ya kilemba. Nini maana ya ammi? Huyu aliswalia kutoka nchi gani? Ammi. Unajua ammi? Ammi ni ndugu yake Baba, ndugu wa baba, awe ni kaka, kaka yake baba, kwa maana mkubwa au mdogo. Kwa hiyo Waarabu wanaita ammi, na Kiswahili pia huita hivyo ammi, ammi yake fulani. Na wengine husema baba mdogo au baba mkubwa, ndio maana yake. Baba mdogo au baba mkubwa ndio ammi, yani ndugu wa baba. Na akiwa mwanamke anaitwa amma, ammat, shangazi, ammat, amma kwa taa marbuta mwisho, ni shangazi. Na ndugu wa mama wa kiume anaitwa khali, alkhalu, yani mjomba. Akiwa mwanamke anaitwa khala, khalat, khalati fulani, yani mama mdogo au mama mkubwa. Ni mahitaji mama mdogo, mama mkubwa, mhitaji shangazi. Mama mdogo utamwita shangazi. Kwa wapi wewe? Mama mdogo, mama mkubwa mhitaji. Sisikii. Kiarabu huko kwenu ulikotoka muhitaji hujui? Sema tusikie, wewe uko hapa. Sema huyu yuko hapa, sema tusikie. Halo. Unaita halo. Nini? Halo. Nini? Si ndio hiyo halo? Sasa yule kasema halo. Wapi hiyo? Unguja hiyo sasa. Khala ya halo. Na halo unahitaji. Naam. Kwa hiyo am ni baba mdogo, baba mkubwa, ni ndugu yake baba. La tastajilu, inakuja yote. Naam, swali jingine katika waliosilimu. Naam.
Unaweza kuwezekana kumnasibisha na babu yake, babu.
Naam, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa unaweza kumnasibisha na babu mzaa mama, ukamnasibisha na mama yake au na babu aliyemzaa mama, si vibaya, nasabu yake inapita huko. Naam, najua sauti kusikia.
Alikuwa anafanya ibada na hapo ilikuwa bado hajashuka, yaani hajashushiwa wahi juu ya kufaradhishwa kwa ibada. Je, kuna kushuka kwa ibada?
Tulieleza hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaabad kwa dini ya Ibrahim, na hii ilikuweko. Waarabu walikuwa wako ambao wataabaduna bidini Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa ni jambo ambalo lilikuwa ni maarufu na lifahamika. Tafasili alikuwa akiabudu vipi, hilo halijatajwa, lakini alikuwa akifuata akiabudu kwa ibada ya Nabiullahi Ibrahim. Dini ya Ibrahim ilikuwepo, walikuwepo bakia katika Waarabu wakishikamana na mila ya Ibrahim hanifan muslima, na wengine walifuata unasara, yale mafunzo yaliyomo katika Taurati na Injili, hasa hasa Injili, kama kina Waraka bin Nawfal. Na Waarabu kuacha dini ya Ibrahim kwenda katika ibada ya asnam Baada ya kuletwa masanamu kutoka Sham na nani? Na Amri ibn Luhay. Naam, wallahu a'lam. Tafadhali. Tafadhali. Au kutoka? Uliza basi, tafadhali.
Kwamba mtoto mwanamke ndoa mwanamke.
Mbona ita maswali ya watu wengine? Mbona ita maswali mengine nje ya mada?
Kwa sababu ile sasa
Sasa usiunganishe humo kwa humo.
ikiwa bado mwanamke anataka kuolewa,
Sikia habari. Utatutoa kwenye darasa ya leo. Ndio maana nakwambia, kwa sababu ameuliza tu swala la je, yafaa kumnasibisha na babu yake. Kwa hiyo unaunganisha hapo hapo na masala ya wali, kutoka hapo pia atauliza eda, pia atauliza kadha, kwa sababu tulikuwa tunatoa kwenye darasa. Na ile tuliruhusu. Ikifika kuna sababu yake utauliza, si upo? خلاص. Naam.
Kuna baadhi ya waadili wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa ni mdogo.
Mdogo kina miaka mingapi?
Taji wenyewe wanasema kwamba zile kuna taji ambayo alikuwa akimwandaa au akitaka kumwandaa Mtume kwamba utume wenyewe, kwamba pale baada ya kufika miaka 40 alisilimu.
Ushahidi?
Maneno.
Basi sio swala ya kuuliza leo. Kwa ni maneno tu yazungumza. Mtu akakaa barazani akazungumza maneno yatakayo mwenyewe. Lakini katika masala ya elimu watu waende namna hiyo. Tayib, katika waliosilimu wakapata mitihani alikuwa ni Saad bin Abi Waqqas. Kinasabu Saad bin Abi Waqqas ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni Saad bin aitwa Malik, Saad bin Malik ibn Uhayb. Saad ibn Abi Waqqas bin Saad bin Malik ibn Uhayb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Kinasab Saad ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa aliposilimu Saadi, katika watu waliosilimu mwanzo mwanzo, mama yake alipojua, mama yake alikuwa akiitwa Hamna bint Abi Sufyan, alipojua kwamba mwanawe amesilimu, akamuita akamwambia, ya Saadi, balaghani annaka qad sabata, imenifikia habari ya kwamba wewe umeacha dini ya wazee. Sababu as-sabi ni yule aliyeacha dini ya wazee wake. Kwa hiyo akamwambia, wallahi la yudhilluni saqfun min al-harri wal-bard wa inna at-ta'ama wash-sharaba alayya haram hatta takfura bi Muhammad. Mamake akamwambia akasema, hapa kwa Allah haitanifunika mimi sakafu kwa ajili ya jua wala baridi, yani sitakaa kivulini, na chakula na kinywaji kwangu mimi ni haramu, sili mpaka umkufuru Muhammad. Akakaa siku tatu yule mwanamke yuko juani aondoki, jua kweli kweli lapiga, jua la bara Arabu lafahamika, jua la Makka, ardhi ya majabali, jua kweli kweli, mwanamke aondoke juani, watu wakimletea chakula hali mpaka wakawa wanabana mdomo wake, wanaweka mti kwanza, aking'ata anakata mti, alafu ndo wanamnywisha kinguvu baadhi ya watoto wake. Mwanamke asema, mimi sili, sinywi, sikai kivulini mpaka umkufuru Muhammad. Balaghani annaka qad sabata wa inni la yudhilluni saqfun min harrin wala bardin wa inna at-ta'ama wash-sharaba alayya haramun Hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mama yake anamwambia maneno haya. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqqas akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea hali ya baba yake, ikateremka aya wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tukamuhusia mwanadamu na mama yake wema, kumfanyia wema. Itatosha kwa leo, kama الزكام شديد. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.